Tatu ya tarehe 25 mwezi wa 8 katika viwanja vya Nyamagana.
Mungu aliyetuwezesha mimi pamoja na nyinyi kutimiza adhima yetu, dhamira yetu ya kufanya tamasha kubwa lenye lengo la maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu ya Nyamagana utakaowasili tarehe 25 mwezi huu wa 8, Jumatatu saa 12 kamili katika viwanja hivi vya Nyamagana, na mkesha wetu utakuwa kule Kishiri. Lakini vile vile tunamshukuru Mungu kutuwezesha kukutana kwa tamasha hili kubwa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi katika wilaya yetu ya Nyamagana kwa amani na usalama. Tunamshukuru Mungu kwa sababu jambo letu, jambo lenu ambalo kwa kweli mlilipanga nyinyi, makundi ya kijamii tulikutana, mlikutana kwenye vikao, mkakutana na baadhi ya watendaji wangu, mkaniambia kwamba mngetamani mfanye tamasha, na mimi mkuu wenu wa wilaya niwe mgeni rasmi. Naomba nichukue nafasi hii kabisa kabisa mapema kabisa kuwashukuruni sana na kumshukuru Mungu kwamba jambo letu limewezekana. Hebu wote tujipigie makofi na vigelegele. Niwashukuru sana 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 kamati ya maandalizi, na niwashukuru sana sana wadau mbalimbali kwenye vikundi mbalimbali kama mlivyowasili na kama alivyowatambulisha katibu tawala, kwa maandalizi makubwa na zaidi ya yote na heshima mlionipatia. Maana mngeweza kumchagua kiongozi yoyote akaja hapa na akafanya vizuri, lakini kusema nije mimi mwenyewe mkuu wenu wa wilaya, nasema asanteni sana. Lakini kilichonifurahisha zaidi kwamba tamasha hili mmeliandaa nyinyi wenyewe makundi mbalimbali na mkakubali wote, kila mtu na kundi lake, mkaja kama ambavyo mmeandaa, na lengo na madhumuni kama ambavyo amesema katibu tawala hapa ni kupeleka ujumbe kwa wananchi kwamba Mwenge wa Uhuru utawasili katika wilaya yetu ya Nyamagana tarehe 25 asubuhi saa 12 kamili katika viwanja vya Nyamagana, hivyo wananchi wote waweze kushiriki. Kwa hiyo mmetembea kwenye viunga humo, mmekimbia, mmehamasisha, mmeimba, lakini zaidi ya yote ni kukumbusha jamii kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, washiriki kikamilifu kuchagua viongozi wanaowataka kwa amani na usalama. Naomba niwashukuru sana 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 sana. Tena nashukuru hata chama tawala kipo, Chama cha Mapinduzi, tumeona vikundi vyake. Asante sana katibu wetu wa vijana. Nimeona hata vikundi vya vyama vya upinzani, maana hapa hata tujaulizana chama, si ndio jamani? Naomba niwashukuruni sana. Sasa leo naomba niungane nanyi kusema kwamba Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu utawasili kwa hiyo tarehe niliyowataarifu. Nitumie fursa hii na tamasha hili kama ambavyo ndio lengo la kuandaa hili tamasha, kualika wananchi wote wa Nyamagana tushiriki hapa saa 12 kamili tuweze kupokea Mwenge wetu wa Uhuru. Wote mnajua kwamba Mwenge wa Uhuru umetutoa mbali. Ni mwenge ambao uliasisiwa na baba wa taifa letu la Tanzania, na si mwingine ni baba yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tunapomtaja tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Ndipo mwenyewe aliposema mwaka 1961, mwenge umulike kila pahala, Pale penye chuki palete upendo, pale penye dharau palete heshima, pale palipo watu kata tamaa walete matumaini. Mwenge ukamulike, utulete pamoja, uimarishe umoja na mshikamano. Kwa kweli tangu wakati ule Mwenge wa Uhuru haujawahi kupoteza misingi yake, na Mwenge wa Uhuru umeendelea kujidhihirisha na ukapewa dhima ya kuwa tunu ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru kwa sababu Mwenge unakumbusha masuala ya uzalendo, unakumbusha masuala mbalimbali, unakagua miradi yetu ya maendeleo, uliongezewa hiyo kazi pahala ambako hata Mheshimiwa Rais asingefika, Mwenge wa Uhuru unafika. Kwa hiyo ninayo furaha kwamba hiki mlichokifanya leo hata mjakosea, kwa sababu Mwenge wa safari ni wa tofauti kabisa. Mwenge wa safari unazindua miradi mikubwa yetu ya kimkakati, ukiwemo mradi wa maji wa fedha za Tanzania zaidi ya shilingi bilioni 40, ujenzi wa matenki ya maji. Utazindua miradi mbalimbali iliyotokana na vyanzo vyetu vya ndani. Hapo Nyanza English Medium fedha zaidi ya bilioni 1.1 imetumika. Tumeboresha uwanja wetu wa kupumzikia, ikiwa ni lengo la kuonyesha ishara kwamba katika miradi yetu ya kimkakati na namna ya kufikisha michezo mbele, sisi Nyamagana tumetenga viwanja kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuhamasisha wananchi kwamba Mwenge utapita katika kata 13 za wilaya yetu ya Nyamagana. Nitumie tamasha hili kualika wote. Tutapita Mirongo, tutapita Isamilo, tutapita hapo mjini kati Pamba, tutapita hapo nini hapa Mkolani, tutapita hapa Migogo, Butimba, Mkuyuni, Luchelele, tutakwenda moja kwa moja mpaka Buhongwa na tutakwenda sawa kule Rwanima, na mkesha wetu utakuwa ni Kishiri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kualika wananchi pamoja na nyinyi wana michezo, pamoja na nyinyi makundi mbalimbali ambao mmekuja hapa, viongozi wa taasisi mbalimbali kama tulivyokubaliana, makundi ya kijamii, vyama vya siasa, wote tushiriki tuweze kupokea mwenge wetu wa uhuru uje kukagua kazi ya mikono yetu.